Katika maisha ya walokole ama Wakristo kuna vipengele kadha wa kadha ambavyo tutakuwa tunavigusia ambavyo vitakuwa vinakusaidia wewe kuweza kujipima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni vizuri uwe unajipima so that uweze kujielewa. Je, wewe umekomaa ama bado ungali mtoto? Na wakati unapojipima basi inakusaidia kuweza kuadjust na kuweza kuwa mtu mzima. Tutasoma neno la Bwana katika Isaya 28 mstari wa 9, tukienda taratibu tu, na naamini ya kwamba Mungu wetu atatusaidia. Isaya chapter number 28 na tutasoma verse number 9, na nikiwa na wasomaji ambao watakuwa wananisaidia nitafurahi. Tutaenda mbio mbio sana, alafu tutasoma Waibrania 11, soma ule mstari wa 23 na 25. Isaiah chapter number 28 verse number 9. Number 9 inasema, atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Maneno haya yanazungumza juu ya maarifa. Maarifa yanapaswa kufundishwa nani? Maarifa hayafundishwi watu wa hivi hivi, yanafundishwa mtu ambaye ameacha kuwa mtoto, mtu ambaye ameachishwa maziwa, ameondolewa matitini. Huyu ndio anapaswa kufundishwa maarifa. Ndio maana neno la Mungu linauliza, basi ni nani atafundishwa maarifa? Atafundishwa aliyeacha kunyonya na atafundishwa aliyeondolewa matitini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapookoka, unapompokea Bwana Yesu, maisha yako yanaanza ya safari ya kukomaa kiroho. Sijui wewe ambaye uko kanisani leo, tangu ulipookoka umefika viwango vingine vya kukomaa ama bado ungali mtoto? Watoto tutawajua na watu waliokomaa vile vile tutawajua. Sasa leo kuna mambo mengi sana yanatokea katika ndani ya maisha ya Wakristo. Mtu kama hajakomaa, bado ako katika maziwa, bado ako matitini, anaweza kukwazwa na jambo kidogo tu na akaondokea wokovu. Jambo kidogo tu akaacha atakwenda kanisani. Mimi siendi kanisani lolote bana, ndugu yenu kalinipasa. Lazima ukomae, na kukomaa kunapoingia ndani mwako kuna kuondoa katika hali ya kuangalia vitu vidogo vidogo. Wazungu wanaviita petty issues. Petty petty issues. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapokomaa inakufanya unakuwa mtu tofauti. Hauwezi ukaacha kumwabudu Bwana kwa sababu ya dada fulani juzi alimnyima microphone. Sasa siendi hilo kanisa. Hauendi kanisani kwa sababu haujawekeza. Kukomaa kunakuja pamoja na kuwekeza. Invest in the church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo Mkristo aliyekomaa tutamjua leo kwa jinsi anavyowekeza. Ukiwekeza itakufanya hauwezi ukaliacha kanisa, hauondoki. Maana ukifikiria unaona, hey, ile mabati iko pale ni yangu. Ukifikiria, hey, ile floor ni mimi niliweka. Ukiwekeza. Ndio maana tunapata leo kuna watu Mishonari wa mishonari, ilikuwa inaitwa MMS, ndio ikaja ikaitwa SMS, ndio ikaja CPK, ndio imekuja sasa inaitwa SK. Bwana asifiwe. Wale wazee wa zamani waliowekeza pale, hata mzee kabisa amezeeka, agombana, anasema dini yako, dini yangu ni SK. Maanake aliwekeza. Hata mimi nikiwa hapa niliwekeza SK, nilishaibebaga mawe tukiwa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale wazee waliwekeza, mzee alitoa shamba akapeana kanisa lijengwe. Hiyo ni kukomaa. Kanisa likajengwa shambani mwake, kanisa likajengwa karibu na nje kwake. Sasa hawezi akaondoka, maana aliwekeza. Sasa we need to get mature, tunahitaji kukomaa, na kukomaa kwetu kutatusaidia kuweza kuyaondokea maneno ambayo yanafanya kwamba leo hatuwezi kumwabudu Mungu kikamilifu. Ni nini kinafanya kwamba Jumapili unaweza kushinda nyumbani? Ni uchanga wa kiroho. Nini kinafanya kwamba unaweza kosa kumtolea Mungu? Uchanga wa kiroho. Leo watu wengi hawajakomaa, na ukiwa na uchanga wa kiroho kuna kitu utakosa. Biblia inasema nini utakosa? Maarifa. Maana maarifa yanafundishwa na aliyeacha maziwa na akaacha matiti. Huyo ndio anafaa kufundishwa maarifa. Na kwa hivyo watu wengi kanisani wataishi katika uchanga wa kiroho na watakosa kupata maarifa kwa sababu bado wana ile hali ya uchanga uchanga. Mimi niko na huduma kubwa, lakini inakanyagiwa sasa huko siendi. Lakini hii huduma tutaijua namna gani? Patikana kwa ushirika. Tuletewe ripoti hapa juzi, dada Grace ametubariki kwa ushirika kweli, amehubiri kwa ushirika. Alafu tuseme hata wadada wote wanakuja wanasema, ai, mke wa amani amehubiri kwa ushirika, wacha tu. Kumbe huyu mama anaweza hubiri. Tunaanza kujua huduma iliyo ndani mwake. Ameanza kuondokea maziwa, mchanga wa kiroho umeanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunahitaji kukomaa. Unapopokea neema ya wokovu leo, usibaki jinsi ulivyo, anza kupiga hatua, komaa. Leo tuna mambo mengi sana kanisani ya ajabu ajabu ambayo yako ndani ya watu kwa sababu ya uchanga wa kiroho. Watu wanachanga miaka nenda miaka rudi. Wewe kila siku ni kusema, wajua bishop, wewe unajua hali yangu, nimeingiza mtoto, ndio nimepeleka mtoto, ile ya kwanza inaitwa nini? Baby class, eh? Baby nest. Baby care. Watu wa bishop, huu mwaka nimepeleka mtoto wangu baby care. Kwa hivyo naomba mnielewe. Hivyo tumeanza kuchanga. Tunataka kuweka tiles, lakini naomba mnielewe maana nimepeleka mtoto wangu baby care. Mwaka ujao tunaendelea kuchanga, sasa tunachangia vyombo. Bishop, naomba mnielewe, najua mtoto anaenda grade 1. Ule mwaka mwingine tunachanga, Bishop, naomba mnielewe, mtoto wangu anaenda grade 2. Ni nani asomeshe? Sasa hivi ina maana kwamba huyu mtoto ambaye ameingia grade 1 mpaka grade sijui ziko grade ngapi huko mbele? 20. 12. Mpaka miaka 12 ijayo wewe utachanga, maana hali zako tukuelewe, maana unasomesha. Uchanga wa kiroho. Sasa unapata kila wakati tunachanga, lakini wapendwa, naomba mnielewe. Wapendwa, wakati mwingine ninaona vitu vya ajabu sana. Wewe Levina unatoa ngapi? Kile nitapata. Commit yourself. Wewe jaribu kuweka kitu kwa Mungu, uone kama Mungu atafungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Just commit yourself kwa imani. Tatoa ngapi Levina? Nitatoa 10,000. Alafu namwachia Mungu. Mungu, nimeweka nadhiri mbele zako, nisaidie ipatikane.
Ati sio kile nitapata, maana unajua hali zangu vile zilivyo. Hata ukisema hali za ugonjwa, watu Bwana asifiwe. Hivi unafikiri tuko wazima? Ladies, hivi unafikiri uko mzima ndugu? Kila mtu ana hali zake. Yaani kwamba leo tukizungumza habari ya magonjwa, wapendwa mnielewe, mimi ile pressure imenishika ni kali sana. Watu waliokomaa walioacha maziwa, unameza pressure yako na nyamaza nayo. Bwana asifiwe. Watu ambao wameacha maziwa wanameza ugonjwa, anameza ule ugonjwa kama ni ingine ni gani? Kama ni ugonjwa wa sukari, unaumeza, unanyamaza, unatembea na jiko ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu leo kwa sababu ya uchanga wa kiroho, akiwa na hali kidogo basi kila mahali anajulikana. Kila mahali. Napendezwa sana na mwanamke Mshunami. Huyu mama wakati alifiliwa na mtoto, na huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa muujiza, alipatikana kupitia nabii Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama wakati mtoto alikufa aliamua silii. Maana nikilia wamama wengine watakuja. Nao wakija watasikia fanya nini? Kulia. Akamwambia mume wake, na wewe nyamaza. Usiambie wanaume wengine. Maana wanaume kazi yao ukiwaambia tumefiwa, wao wakikuja wanaanza kuuliza, na baba kina nini huyu mtoto kaburi litashikiwa wapi? Hiyo ndio kazi ya wazee. Bwana asifiwe. Na jeneza. Jeneza, pembeni hapo fiti ngapi? Jeneza ishughulikiwe. Sasa mama akaona mimi silii, maana huyu mtoto ni wa kinabii. Maana wakati tulimjengea huyu mtu wa Mungu nyumba hapa, wakiwa wanapita huduma, wakitoka huduma wao wanalala hapa. Ndio sasa waliona shida yetu. Na unajua huyu mwanamke alikuwa ni kiongozi mkubwa sana. Licha kwamba alikuwa na mali, lakini hawakuwa na mtoto kwa kula hiyo mali. Alafu Elisha akawaambia mwaka ujao wakati kama huu mtakuwa na mtoto. Na kwa hivyo mama aliamua kwa sababu huyu mtoto ni wa kinabii, hatutalia. Akabeba mtoto wake akamwekelea kwa punda, wakaenda kwa Elisha mahali muujiza ulitokea. Huyu huyu kuhani aliyetuombea tukapata hii, ndio tutaenda kwake. Lakini kutangaza kwamba tumefiwa hapa hatusemi. Wakanyamaza kimya. Ni kukomaa, ni maturity. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukomaa. Akamezea. Na maandiko yanasema walipokutana na Gehazi, maana Elisha alikuwa kwa nyumba, akamwambia Gehazi, toka enda kakutana na huyu mama, muulize anataka nini. Alafu wakati huo Elisha hafunuliwi kwamba mama amefiliwa, na yeye ndo alitenda huu muujiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokutana na Gehazi, Biblia inasema kwamba Gehazi akamuuliza mwanamke Mshunami, mama, ni kwema? Mama akasema ni salama. Akamuuliza, mmeo yu salama? Mwanamke huyo akasema salama. Akauliza, na mtoto wako? Akasema salama. Na ukweli wa mambo ni kwamba amebeba maiti kwa punda, lakini akamwambia, nakusihi, nataka kumuona bwana wako mtumishi Elisha, huyu nabii. Gehazi akarudi akaenda akamwambia, bwana wangu, mama amesema anahitaji kuonana nao. Amen.
Amen.
Wakati Elisha alipomruhusu akuje, akaja akamwambia, bwana wangu, mtumishi wa Mungu nabii, mtoto niliyempata amekufa. Nataka uone kuna wakati unaweza kupeana mambo kwa watu ambao wakati mwingine watu wa Kristo tuna mambo ya ajabu ajabu sana. Bwana asifiwe ndugu. Ukiwa unaomba wewe unakumbuka kwa maombi. Hivi naomba kutoka hapa mpaka hapa. Ndugu, sasa mambo yake mwenyewe yanamshinda kuyaombea. Akienda tu kwa dada anaanza kueleza Bishop anaomba hapa mpaka kesho unasikia habari zako zimetaka, unashindwa. Wanajuaje ninaomba kutoka hapa na huko magharibi? Uliambia watu wachanga wa kiroho. Mtu ambaye anashindwa na mambo yake ataenda tabia wengine. Nini kinafanya unaenda kutangaza tangaza mambo yako? Kutokomaa kiroho. Bado uchanga wa kiroho uko nao. Sasa ukiacha uchanga wa kiroho, wakati mwingine unameza mambo yako.
Alimwambia kwamba nimefiwa, alimwambia hata mume wangu yuko salama, hata na mtoto pia salama. Lakini mzee aliachwa aendelee kuangalia mwisho. Baba akaamua, mtoto huyu niliyebeba wa kinabii simziki, sitazika, maana mbegu ya Mungu haifi, na ikiwa itakufa itafufuka. Amen.
Amen.
Lakini yote inaweza ikafufuka kutokana na nini? Na kukomaa kwako wewe. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kukomaa. Ukikomaa, si kila mahali ukipita wewe, wako wandugu huko nje wanangoja. Wewe unatembea kila mahali. Napendezwa sana na baba Gladys. Njoo baba, tufundishe na wewe kidogo. Huyu babangu ni mjane na usione shida nikisema hivi. Sijawahi letewa kesi yoyote ya Gladys. Lakini sasa kama huyu mama angekuwa anatembea kila mahali akutana na Jafari anamwambia ujue mimi ni mjane. Wafikiri ndugu Jafari sio msaada. Bwana asifiwe. Lakini anajua ni mjane, lakini amepata mume. Bwana Yesu yuko na sasa anameza ujane wake, anatembea na Yesu. Lakini akitembea kila mahali, akipatana na waheshimiwa, akutana na mheshimiwa, sema mwambie mheshimiwa, nimekuja lakini mimi ni mjane. Bwana asifiwe.
Amen.
Wafikiri misaada haitatoka? Misaada itapatikana. Misaada itapatikana. Tutasikia safari zimeanza za dada Gladys. Huyo Nairobi. Leo kidogo sijui dada Gladys ameenda Arusha. Sijui bana, misaada itakuwa, lakini aliyefungulia mlango atakuwa ni yeye, kwa sababu ya hali ya kwenda kujitangaza kila mahali, kutokomaa, mchanga wa kiroho ukiwa ndani mwako utataka kila mtu ajue yale mapito unapitia. Umekutana na mtu tu hata mmeshukiana kidogo tu kwa gari, hata mjuani, dada unaitwa nani, umetoka wapi? Ah, nimepandia hapa kwa ndo hapo. Mimi nasikia chofu na wewe. Ai, mimi naenda mpaka town. Ai, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Dada nimepanda hii gari lakini hivi nasikia mwili uko kaka unauma. Nyumbani kwenyewe hakuna amani. Mume wangu hivi asubuhi hata kutoka dada, sijui kama yale mnapitia unayapitia. Hii dada, hata mimi mwenyewe sina mume. Mchanga wa kiroho. Leo asubuhi nimesindikizwa na kofi. Yaani wanaume wa siku hizi wamerudi kama wanyama. Wanaume wa siku hizi hivi. Sasa stories zinashika mpaka Mombasa. Stories sasa za kwanza nyumbani. Kuna wamama ambao wameokoka, lakini kwa sababu ya uchanga wa kiroho mambo yake ya nyumbani yote. God bless you. Mambo ya nyumbani yote, hali anazopitia zote, marafiki zake wa kanisani wote wanajua. Hawezi kuketi dakika mbili na dada yetu ndio akose kumwambia yale mambo. Ni kwamba lakini ni Yesu tu. Yaani kusononeka kwa ajabu ajabu. Tunahitaji kukomaa meza hali tunazopitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kweli pastor, kulingana na hali vile inavyoonekana, mchungaji Dorcas, ni kweli naweza nikanini, lakini hali ninayopitia, maana hivi kila mwezi niko na dawa aina nne ninameza. Kila mtu ana dozi yake anameza. Hapa hapa kila mtu ana, ni vile watu wengine hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kila mtu anapitia hali zake. Mwenzako akolewa hata kama anaga ya mwezi, lakini vijana ametoka hospitalini akaandikiwa sindano. Mwingine ametoka hospitalini jana, ameambiwa anunue dawa ambazo hata pesa haikutosha. Lakini hivyo hivyo tunapomtolea Bwana ako anatoa, kwa sababu amefika viwango vya kukomaa kiroho. Mtu aliyekomaa kiroho pia anajua kumtolea Bwana sadaka ya fungu la kumi. Juzi nikifunga mahesabu ya mwaka ndio nikaenda Nairobi kwenda kumaliza mambo ya watu. Nimeshangaa kuna watu hapa kanisani ambao yaani tangu ameingia kanisani hajawahi toa zaka. Sasa nikawa nauliza Mungu, sasa na Hapo uliza mtu ni wewe, si umuulize tu, bado unamuogopa, nimekupa ruhusa. Muulize ni wewe mpendwa. Yaani akipata kila kitu ni kuswaga tu, swaga, unaswaga tu, unaswaga, yaani mpaka ya Mungu unaswaga. Lakini mtu aliyekomaa kiroho anaondoa ya Mungu, anaweka kando, mbali kabisa na yeye, maana anajua hii ni amri kupeleka zaka nyumbani mwa Bwana ili kazi za mikono yangu zilindwe, ili matunda yangu pia yasiharibike. Alafu kuna watu nikaangalia sasa, unapata mtu mwaka mzima atoa zaka mara mbili. Sasa lakini ni afadhali huyu kwa mwaka anatoa mara mbili, mwaka mzima Eric mara mbili. Lakini kinachosababisha hivyo ni uchanga wa kiroho. Mtu ambaye amekomaa anajielewa, nikiwa kanisani napaswa kutoa zaka, nikiwa kanisani napaswa ku. Nawe ukiwa mtu aliyekomaa, faida yake unapata maarifa ya kiungu, maarifa kwako yanaongezeka. Hivi kuna watu hapa ambao Mungu aliwapatia neema ya maarifa, ukimpatia 10,000 anaifanyia kazi. Ila wako wamama hapa hapa, yeye anasema tu mimi nikipata tu 2,000 inanitosha kuanza biashara. Just 2000. 2000. Muhogo kilo moja ni pesa ngapi? Eh? How much is 1 kg? Okay, sawa. 8. Ukienda shambani unaipata na 30. Sasa fungua biashara hapa ya kuchemshaga muhogo. Ukiona shilingi 1,500, Bwana asifiwe, ama tuweke 2,000. Hizi 2,000 ununue mihogo kilo 10. Umeniambia hapa ni 8, eh? Tufanye mahesabu. Huyu ni mtu ambaye amekomaa kwa kanisani anapata maarifa. Kilo 10 kwa 8 ni pesa ngapi? 800. Unataka kuanza biashara ya mihogo ya kuchemsha 800. Mafuta ya kuchemsha hii mihogo lita hapa mnauziwa ngapi? 20. 280. Wengine 260. Tuweke lita 3 ya mafuta. Hii ni pesa ngapi? 840. Hii inakuwa 1640, ndio? 1640. Nunua chumvi, masala na malimao na tray kidogo, na chukua ile pesa ya nyumbani. Uko na 2,000, uanze biashara ya kuchemsha muhogo. Hapa tu na chemsha hizo tu, pakia watu masala na uone. Na wewe kata tu muhogo tu ya daladala tu. 2,000. Within one week biashara yako itakuwa imepikwa, itakuwa imejulikana na itafanikiwa kama wewe ni mtoaji wa zaka. Lakini kama wewe hujakomaa na hujui kutoa zaka, hii mihogo utaikula mwenyewe. Itakuwa kila siku na karanga, wewe ndio unakuja nyumbani ukiwa umeshiba. Hii mihogo huwa ni tamu. Nani ashaijaribu? Labda unaweza kuruka mkono tamu sana. Watu wanajua si ni tamu. Utawekwa roho ya kukula mwenyewe. Ukichemsha ikitoka, umetoa vipisi vitano, umeweka vimepoa, ushatafuna viwili, 10 bob iko ndani. Ushapaka nini, watu wanakuja kununua wewe. Baadaye hata sasa kitu kitakutoa hapo ni haja. Watakwenda haja ujisaidie, maana umeshiba. Maarifa itakuwa kwako ni adimu, haiwezi ikafanya kazi. Lakini mtu ambaye amekomaa na anajua kumtolea Mungu, Mungu anamjaza maarifa ya kufanya kazi, ya kufanya biashara. Anaanza na mihogo, anaongeza ongeza pale, anaanza kukaranga na viazi, anaongeza ameanza kuweka miguu ya kuku, sijui nini. Huko Mombasa nasikia watu kuna vitu inaitwa shingo shingo. Eh? Ni shingo shingo, eh? Eh? Kata. Haya, hizo katabona. Siku unapata siku hapo. Na unapata mama ndio anafundisha naye watoto wako pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anakupatia maarifa, unaongezeka.
Lakini yote inatokana na kukomaa. Wakati unapokomaa katika maisha ya kiroho, unapokuwa kanisani, mpendwa, hupasi kukaa vile ulivyo. Ni kweli una mambo unapitia, lakini tunajitahidi kumeza mambo yetu. Unameza hali zako. Amen.
Amen.
Meza. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nilikuwa nimeenda Kisumu. So nikaenda Lake Victoria pale. Kuna watu wanakaranga samaki hapo na simba zinapikwa zile za Morogoro. Simba wanapika, wanakaranga samaki pale na mboga ya kienyeji. So mimi nimeenda nikaitisha samaki mkubwa sana, samaki wa shilingi 300. Mkubwa hata nilishinda kumaliza. Alafu amekuja msichana mzuri. Na unajua wale wa pale wamekula, wamebarikiwa. Wamebarikiwa na magari. Si hiyo nilikuwa nasema. So alikuja akaketi hapo kando, akasikia naongea na simu. Kwanza aliniangalia, alafu baadaye nilipomaliza na simu aliniambia kwamba Kiswahili yangu imembamba. Akasema lazima mimi nimkoste. Sasa kwa sababu mimi sina pete, akafikiria amepata mtu. Vile nilikuwa namwambia amebarikiwa, ni kweli amebarikiwa, maana alinilimia, alinipa hiyo samaki akanipa. Akarudi akanitafutia samaki zingine za kubeba. Nikanyamaza nitulie nione mchezo. Nikampatia na namba ya simu. Akanipa na akafunga na siku hiyo nilikuwa ninarudi. Nikabeba samaki kutoka kule. Lakini kukomaa, wafikiri nikikuja nyumbani nakuja kuanza kuambia mke wangu ninunuliwe. Dada Gladys. Hata leo yeye ndio nawaambia hiyo siri. Sasa ujinga, alafu nikuje nyumbani nianze kusema hizi samaki, kuna msichana alikuwa anapata pale akaninunulia. Wewe ile kitu ya muhimu ni kulinda. Amejua kabisa dada, namba ya simu ndio hii, wewe nipe samaki, tutawasiliana na tutafanya mpango ukuje Coast. Na hajawahi kanyaga huko. Sisi unaona? Huko hajawahi fika. Mimi nimebeba samaki nimetoka nikaleta. Ukianza kusema ni mtu amekununulia alikuwa anapata pata haziliwi. Na kwa sababu mimi hakuna dhambi nilifanya na amenifuata mwenyewe akanunua, si mtu hukutana na muujiza akabarikiwa njiani. Nasi nimebarikiwa, nimeleta sikajua nyumbani. Sasa siwezi kuja na ujinga wa utoto nianze kusema hizi samaki nimepata, alikuta nikikula nikanunuliwa. Tulipoachana tu pa niliblock hiyo line, block, lakini samaki nimebeba kuja nazo. Sasa kuna watu hapa ambao uchanga wao wa kiroho wakati mwingine hata vitu vya kijinga, vitu vya kijinga tu vinasababisha hata ndoa yako haiwezi ikaendelea. Kitu cha kijinga. Hivi kuna watu hapa wako na grudge za ndoa za kutoka Desemba. Grudge kwa sababu hakununuliwa nguo mpya, hakuwa sijui amepelekwaga sijui saluni. Kuna watu wako na grudge hapa, hata uchumba ilivunjika kwa sababu ya Valentine, sijui hakupelekwa sijui wapi, sijui yaani vitu vya utoto. Sasa tunapokaa kanisani lazima tukomae, tuache utoto, tuache ujinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Spiritual maturity. Geukia mtu hapo mwambie komaa. Mwambie komaa.
Come on.
Sasa watu waliokomaa tukiwa nao kanisani, wakati mwingine hawangoji hata tutangaze siku ya mchango. Ukibarikiwa na pesa kidogo, wewe unaangalia tu ni nini hakiko kanisani, unanunua unaleta. Hiyo ndio kukomaa. Hausukumwi. Kesho tunaona dada Gladys amekuja na kitu ameleta kanisani. Mchungaji, hii nimeleta kanisani kwa sababu nimeona haiko. Kukomaa. Na ukifanya hivyo unataka nini? Maarifa yanakuingia ya kujiendeleza. Maarifa katika maisha yako.
Maarifa ya kindoa, maarifa ya ujana unaweza kuyatapa hapa tu wakati unaendelea kukomaa. Wiki mbili hivi tatu zilizopita, Jafea akanipigia simu akaniambia, "Daddy, naona nikipata stand pale kanisani nitahamisha ile nini." Sasa nikasema kwa sababu niko na pesa ingine hapa kidogo, haina haja nianze kumwambia sasa mpaka tuongee na wazee tupange mchango, oh, nitatafuta tena. Nilimwambia enda hapo Gracious, uende uulize kama hiyo stand iko. Akaenda akauliza, nikamwambia ni ngapi? Akaniambia ni 4500. Nikamwambia nitumanie timu. Kalipo. Kamuza na yako ya bodaboda ni ngapi? Akaniambia ni 100. Haya, nakuwekea, peleka. Asante daddy. Kukomaa. Lakini nikianza, oh, ngoja nitafute kamati tupange 4500, what is 4500? Ni kitu ya kwanza kupangia mchango hii. Dada Magdalene, hii ni kitu ya kupangia mchango kweli? Bwana asifiwe. Hivi mko hapa tu, yaani we nyinyi mnakaa hapa tu, si mkomae bwana. Mwaliona joto hivi hivi, joto linatafuna hivi, hata mwezi kushikana wawili wawili hivi, watu waliokomaa mkanunua tu ufanye mpepetweke tu. Lakini yote inatokana na nini? Na kukomaa. Ukikomaa ndio utafikiria na hapa mimi nimechoka na hili joto, nimechoka na hii. Nimechoka na hii. Kukomaa. Sasa unapokomaa ukiwa kanisani, kuna vitu unaangalia mwenyewe, tunaona hii tunahitaji tu tuishughulikie, lakini sihitaji hata kuuliza mchungaji, naileta mimi mwenyewe. Wacha mchungaji akija aipate iko hapa. Hii mashine tunatumia hapa ililetwa na ndugu Dada, wale ambao wanamjua. Wakati huo alipostiwa Mandela, lakini akasema, Bishop, mimi nataka kufanya kitu, wewe ukifika Nairobi uniambie. Wakati huo nilipanda ndege Mombasa, nilikuwa naenda Eldoret. Nikafanya shughuli zingine Eldoret, nikapanda ndege nikakuja Nairobi, nikamwambia niko Nairobi. Ulikuwa unasemaje sasa nieleze. Niambia nataka uende kwa duka la instruments. Nataka kununua mashine. Niende ununue. Kaenda pale. Nikamwambia hii nimepata bwana ni 30K. Akaniwekea 40,000. Niambia Bishop, hiyo ingine wewe kama utapata flight ya kutoka Nairobi kwenda Mombasa, hiyo nimekulipia, alafu bebe na hiyo mashine. Na vile nilikuwa na shughuli zingine Nairobi, na wakati huo kulikuwa hakuna SGR. Na nikasema nitapanda bashi hii tena nisaidie mambo mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Ana stress za kwenda kuanza hii mashine, sijui nianze kulipia kwa ndege ndio, naona hizi stress hapana. Hapa. Watu waliokomaa. Dada Julita akalete keyboard. Dada Gladys akalete moja, amenifuata ameniambia, baba, kuna kitu nataka kufanya hapa. Kisha naona amekuja na viti 15. Yaani kukomaa, kuna vile vitu vingine hautaambiwa ufanye, unafanya mwenyewe tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu Dafto, bado wakati mwingine lazima uniulize kama ninakulala. Sio ukiniangalia hii mwili, si unaona hivi hii mwili. Yeah? Hata chochote, asante baba. Ndio wakati mwingine si lazima uulize. Weka tu. Baba, hiyo nimekununulia kuku. Hii mwili wapendwa ni kuku ndio inafanya mwili inakuwa hivi. Geukia mtu hapo mwambie si mkunde. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo tunapokomaa kuna vitu vingine hata unaamua unatenda, hauulizi mchungaji. John, hii gari inahitaji mafuta. Sasa mtu aliyekomaa na wewe, nani, ukifika Shell niambie, ukifika mahali unakuja niambie. Mimi nikifika tu hapo na till number ndio hiyo. Alafu na surprise, nina hiyo gari nataka ijazwe. Maana ni watu ambao wafanye wamekomaa. Lakini watu ambao wana mchanga wa kiroho wanasema, ai, mchungaji hajaisema. Mchungaji hajatueleza. Mchungaji mwenyewe hajapanga. Mchungaji hajaongea.
Mchungaji, wazee hawakupanga. Tukikomaa tunajaa maarifa, hatuhitaji hao wazee wapange, hatuhitaji mchungaji apange. Unafanya mwenyewe, unakuwa ili mnafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna watu ambao kanisani tutawajua kwa matendo yao. Unajua kuna watu tusome Marko Mtakatifu 10 pale 46. Na tukifungua hilo, naomba tu tusimame kidogo tujinyoshe kwa sababu ya hali ya joto ni jingi. Leo sijui wasomaji wameenda wapi, ama nisomege mwenyewe tu. Simama tu ujinyoshe kidogo. Nikisema watu wajinyoshe mpaka msumbue, mnafika hapa juu kwa haraka. Hatujinyoshi hivi hivi kizembezembe, tunajinyosha kwa njia ya kumwabudu Bwana. Maana bado na madakika ya kufundisha, bado niko na muda. Tupatie rhythm ya Mungu kamwambie Yeremia, na nyumbani mwa mfinyanzi.
Kukaa uweponi mwa Bwana. Tulisome neno hilo katika ndani ya Marko 10, tutasoma 46 mpaka 52. Kama kuna yule amefika hapo.
Marko 10:46. Haleluya. Marko 10 mstari wa 46 inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alijulikana kwa matendo gani? Matendo ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mwombaji. Na ukweli wa mambo ni kwamba leo hivi hakuna mtu ambaye angetamani wewe unajulikana kwa sababu ya kuombaomba, ukipita huku umeomba, ukipita huku umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Rose, uko kwenu uko karibu na Bokoni. Kuna jamaa alikuwa anajulikana kule Bokoni, alikuwa anaitwa Beberu. Sijui kama unamjua. Jamaa alikuwa anaitwa Beberu, maana alijulikana katika huo mtaa Uongozi ilikuwa kwamba msichana yoyote akipatikana amewekwa mimba lazima ingekuwa ni kijana. Sasa hivi labda na Grace, mtoto wako, msichana wako akipata ujauzito tu, wazee watashukushuku lazima ni fulani, na kweli itaenda kutokea hiyo mimba ni huyo kijana. Sasa hiyo Uongozi, huo mtaa, jamaa aliweka mimba wasichana wengi sana, mpaka hata wake za watu. Sasa ikabidi akapewa jina Beberu. Bana wazee walisema hii ni fwani. Bwana asifiwe. Alijulikana kwa sababu ya hayo matendo na akapewa jina. Sasa huyu jamaa ambaye tunamsoma kwa Biblia anajulikana kwa sababu ya matendo ya kuombaomba. Na Biblia inasema kwamba wakati alipopatana na Yesu, kuna watu wanamzuia zuia, lakini yeye anazidi kupaza sauti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Tunazungumza habari ya kukomaa, spiritual maturity ama maturity in Christianity. Watu waliokomaa haunyamazishwi. Hata ukiwa kanisani hautakubali kunyamazishwa ile kazi Mungu amekupatia kumtendea Bwana hapa kanisani. Tunataka tupate kanisa likiwa safi, maana kuna mtu ambaye amepatiwa hiyo kazi kuifanya mpaka Mungu aone hali ya upofu wako. Sitanyamazishwa. Bwana asifiwe. Nitaendelea kuimba hivi hivi kama chura, hata nikiambia naimba vibaya nitaendelea hivyo hivyo. Mimi si mwimbaji na si mnaona siku hizi najaribu jaribu. Eh? Ah, Dorcas, ninakuja ama nakuja eh? Ninaweza kuimba lakini nilianzia vibaya vibaya. Ningeimbisha mpaka jamaa anyamaze keyboard aniangalie, na akiniangalia naanza tena. Lakini sasa hizi naenda na biti. Bwana asifiwe. Sasa hata ninajua Sauti yangu. Hata nikianza nikimwangalia niambia ni ile ile hapo. Sasa ninajiadjust. Lakini sikukubali kunyamazishwa. Huyu bwana aliamua kwamba sitanyamazishwa. Hapa inahitaji kukomaa. Nitakomaa hapa, ni kweli niko na hii hali yangu ya wokovu, lakini kwa sababu mdomo unaongea, sitanyamazishwa, nitaendelea kuongea. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akaendelea kukomaa, kumuita Yesu. Hii ni hali ya ukomavu, maturity. Nyamaza bana, maana huyu mwalimu hataki kelele, unapiga. Akasema hapana. Hawa wananyamazisha kwa sababu wana nini? Macho, wanaona, lakini mimi sina macho, sitanyamaza. Sasa ukikomaa unaendelea kumtumikia Bwana katika nafasi ile ile mpaka ukomae, mpaka Mungu akuone. Ni lini wewe utakomaa? Fanya kitu mpaka Mungu aone, kwa sababu kuna kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Kama ni hiki kinanda cha cheza mpaka Mungu akupatie mke. Hapa maana wapo, cheza hapo mpaka Mungu akupatie nyumba yako. Cheza hapo mpaka Mungu akupatie watoto wako. Na kukomaa na hiyo. Lakini sio jamii kesho tuambia mara waimbaji hawapatani na biti, sichezi hiyo kinanda. Kuna kukomaa kiroho hapo? Ah, pelekaneni hapa hapa na hao waimbaji mpaka mshikane. Hapa hapa. Na wewe ni uimbaji wako ukae vizuri katika mahali ya kukomaa, patikana kwa mazoezi. Hiyo ndio kukomaa kiroho. Acha mambo yako, acha zile changamoto unapitia, bado uliko tena. Umependezwa na vile Kristo amesema. Alisikia mwili ni mnyonge, ni dhaifu, lakini akaamua nitaenda hivyo hivyo. Aliporudi nyumbani akasikia tena leo anaamka na nitaenda, ni kukomaa. Lakini hiyo silikuwa ni sababu ya kufanya Kristo ashinde nyumbani. Lakini kwa sababu ya kukomaa kiroho inafanya hapana, nyumbani sishindi, naenda kanisani. Sasa huyu bwana aliamua sitanyamazishwa, na ikafika mahali mpaka akatupa mavazi yale alikuwa amevaa. Maanake kulingana na taratibu za Kiyahudi ilikuwa ukiwa wewe ni mlemavu, kipofu, kiwete ama ulemavu wa aina yoyote, lazima ushonewe vazi, uvalishwe na kuonyesha wewe ni mlemavu. Kuna vile labda haujiwezi katika hali fulani. Na kwa hivyo alipopona aliamua nimepona, na vazi la ulemavu utafanya nini? Akavua akatupa. Nimepona. Sasa lakini kuna watu wengine hata Bwana amemtendea lakini bado amebaki vile vile. Wajua zile hali mchungaji ambazo tunapitia. Wewe unaendelea kuvaa hilo vazi kwa nini? Kuna vazi lazima uweke kando. Lakini inategemea na kukomaa. Wewe inakuwaje shida ni ile ile, hali ni ile ile, bado unang'ang'ana nayo. Oh, wajua pastor, wajua ile hali, wajua. Wafikiri kama si kukomaa ungezaliwa wewe na mama. Kweli mmezaliwa mpaka sasa mko tena. Wewe umekomaa na mtoto mmoja. Eti ile ngoma nilicheza huko ndani kwa lema, sitaki kucheza ngoma nyingine kama hiyo. Koma! Mtoto amekuwa, ongeza. Ni kukomaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kukomaa. Lakini mimi sitaki kucheza kwa spika. Sitaki kucheza. Kwani wewe ndio unasifika peke yako? Mama alicheza kwa spika hivyo, maspika ya kwanza akacheza, ya akacheza ya pili, amecheza. Lakini kwa sababu ya kukomaa, mtoto akikua, mama anapita akiangalia mwenzake, akiona mwenzake akonelea, nafikiri hata anatamani. Hii dada umenitamanisha. Na yeye akishasema hivyo hivi anataka kufanya nini? Mpango ni kukomaa. Lakini hai kangu yako hapo, kangu yako hapo kamoja. Hiyo ngoma, hiyo kukomaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kukomaa mpaka wakati utaamua kwamba hili vazi nalitupa. Kuna watu wameshikilia mambo, wewe unajua ule ugonjwa wangu basi, ule ugonjwa wangu bado hujaniacha.
Ile hali zangu pastor bado asema ni kwa sababu umesema ni hali zako, ni kwa sababu umesema ni ugonjwa wako, na kwa sababu ni wako utakuwepo hivyo hivyo na itakuwa yako. Sasa unahitaji kukomaa mpaka wakati utakuwa hii vazi la mvua natupa huko. Saidia na koti yangu bwana. Ndio mimi hii matenge inakutoka na hii koti. Siwezi kukaa hivi hivi bila. Nataka nigeuke. Sasa kukomaa tunapokaa kanisani, ile hali uliyokuja nayo hata kama bado haijaisha, lakini pamoja na kukomaa kwako, meza toa lile vazi, tupa, amini ya kwamba Bwana ameniona, ameniponya. Ni kukomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachokiri wewe, unafikiri wale watoto wanakiri kwa crusade, wamepandishwa kwa jukwaa. Ulipokuwa uko hapa mguu ulikuwa unauma, sasa ulipoongea umesikiaje? Fanya fanya hivi, unajitahidi hata kama bado pastor, nimepona. Kiri, komaa. Toka hapo tu, shikilia shuka. Ukitoka hapo mbele za watu ndio ndugu, jitahidi. Lakini Mungu anafurahia maana umesema nimepona. Unaenda ukipona huko mbele na kweli, ukifika nyumbani hata unaanza kusema unajua basi nilipopanda pale tu nilikuwa sijapona. Lakini kwa sababu nilisema nimepona, ni hali ya kutupa lile vazi. Ukilitupa uponyaji unaingia. Lakini kuna watu wanakusumbua kwa jukwaa mpaka inabidi waambie usher zendeni kumshauri. Tulipokuombea Mungu umesikia je? Basi bado nasikia bado inauma. Baba, katika jina la Yesu, fire, fire. Unasikiaje mama? Hata ndio imeongezeka pastor. Baba, katika jina la Yesu, fire. Mama umesikia? Pastor bado inadunga. Sasa hiyo ndio utaambiwa na mchungaji wa ushers. Kweli huyo endelee kumshauri huko. Maana mchungaji anataka nini na mtu ambaye amefanya nini? Amekomaa. Sasa usipokomaa, hata kesho mchungaji akikuona unatokea anapitia kando. Ni yule dada wa kusumbua. Wako watu kwa sababu ya ujanja wa kiroho leo wanahemwa na wachungaji, wanazunguka kila kanisa, mchungaji akimwona hata umeenda kwa maombezi, unagombezwa kugombezwa. Ndugu wewe, nilikwambia ufunge siku 40, utapewa siku za kufunga ufe uende. Bwana anasema ufunge siku 40. Watu wengine hata kusumbua watumishi, mnasumbua watumishi wa Mungu. Enda funga siku 40 upone hiyo shida yako. Tena sikuone kwa hii kanisa. Lakini ukikomaa inakufanya haubaki pale pale, unaenda viwango vingine, unajitahidi kusonga mbele. Bwana asifiwe. Jitahidi tu kidogo. Jitahidi hata kama wakati ulikuwa, hata kama una maombi, natamani leo tukianza tukiambiwa hapa na watumishi wa Mungu hapa, omba. Jitahidi hivi kufunguaga mdomo tu, semaga tu Yesu, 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 Jesus follow me, Jesus follow me, follow me, follow me, Jesus follow me. Mpaka tuanze kuona kana kwamba dada Grace amejazwa na Roho, kumbe unasema Jesus follow me, follow me, follow me, follow me, follow me, follow me. Tunaona angalau huyu dada anaenda viwango vingine, lakini watu wanaomba huko kila siku, watu wanaomba huko hapo. Huko utakomaa lini? Kuna vazi lazima utupe. Bwana asifiwe. Tumekuja hapa kanisani, lakini Mungu hataki tubaki vile tulivyokuwa. Yako mavazi mpaka tuyatupe kando na tukubali ya kwamba tumeondolewa kwa uhuru wetu, tumetolewa katika upofu. Ulikuja ukiwa msengenyaji kanisani na ukapata neema, wewe ni msengenyaji, endelea kupunguza. Tunajua kwamba hii uko addicted na masengenyo, lakini punguza, endelea kupunguza pole pole, punguza. Wewe wakati mwingine unasengenya, kuna ndugu njoo. Kuna dada anasengenya mpaka siku moja alijikuta amerudi nyuma, alafu amekuja kujikuta kwamba lakini brother Jafet, hakuna mtu mjinga kama Jafet. Mimi naona ujinga wake tu kucheza keyboard. Baadaye ndo anakuja ku nilikuwa sisemi Jafet, nilikuwa nasema Dennis. Na Dennis hachezaki keyboard, lakini Sengenya msengenyo. Unajuta kujuta. Lakini punguza. Kukomaa ni tunaendelea tuende tukiacha. Enda ukipunguza. Bwana asifiwe. Punguza punguza mpaka unakuwa kitu kizuri, mpaka Mungu anafurahi. Angalau ulikuwa unasengenya mpaka ukunywa maji vikombe viwili vitatu. Sasa ukisengenya sengenya kunywa kikombe kimoja, masengenyo imeisha. Unatafuta maneno inakosekana. Taja taja Yesu kidogo. Hivyo hivyo unaendelea unaendelea, kisha unakuwa mtu tofauti. Kuendelea kukua kiroho ni mpaka wakati mwingine uamue kutupa vazi ambalo umeishi kwenye wako muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata neema, umeingia kanisani, umepokelewa kanisani, uko na wasichana watano. Wote wewe unamwambia wewe ni wangu, huyu mbegu, huyu ndo sukari nguru, sijui. Punguza punguza. Mpaka siku moja uje ushuhudie uniambie, mchungaji, nilianza walikuwa saba lakini at least sasa hivi nimebaki. Na tu anakomaa. Bwana asifiwe. Yeye anaendelea kukua. Mpaka kesho unakuja niambia sasa, nimesha na nini na sasa ni rose tu. Sema rose mpaka angalie hivi kwa nini? Kijape Bwana. Bwana asifiwe. Kukomaa ni kuendelea kukua, kuacha mambo mengine, kuacha acha. Amen. Kuna watu wameokoka hapa na kwa sababu bado kuna uchanga wa kiroho. Uchanga wa kiroho. Na umeokoka. Mimi kuna tabia ambayo sipendi kwa walokole. Unapita mtu ameanika nguo nje. Kuna mahali tulienda, sijui tulikuwa na kina dada Gladys, tukiwa Mazeras na dada Julita na kuna dada alikuwa anaitwa Janet. Tumeenda mahali tukaita ushirika. Wewe unajua mchungaji anakuja. Alafu nguo za ndani zimeanikwa kwa kamba. Nguo za ndani za na mama hapo anaishi yeye na wasichana wake wanne. Siko hapo. Wewe ukifika unafikiri ni popo zimekaa. Na zimeanikwa. Mtu aliyekomaa analeta leso. Ama kama unajua tunakuja toa. Kukomaa kiroho. Lakini unapata kati, oh, tukienda kwa mafundisho tunafundishwa usiandike kwa jua, sawa. Andika kwa jua lakini kuwa na adabu kidogo. Akili kidogo, wakati mwingine hata jamani tunakosa hata akili kweli. Mimi kutoka hapo nikatolea wadada macho nikamwambia muongee na mwenzenu. Kuna tukitembelea tunafaa tukae free. Tukifika hapo nje wakati mwingine kutembea tumetembea tumetembea. Mimi ushirika alikuwa na kwa siku tulikuwa tunatembea angalau nyumbani. Tumetembea nyumbani tumefika hapo tumeshuka hatutaki kuingia nyumbani haraka. Tukae nje tupunge na upepo kidogo. Lakini sasa hata unashindwa upepo, hewa fresh air utapata. Maana umekuja watu ambao hawajakoma. Bwana asifiwe. Kila unapata msichana ameolewa juzi, Mungu amempatia mtoto juzi tu. Juzi hivi jana na leo hapa ndo unapindika kabisa, hautaki tuone hiyo dashboard. Umeficha dashboard yako, umeficha. Ukishapata mtoto mmoja, sasa dashboard umeachilia. Unanyonyesha mtoto tu mbele zetu, unatoa tu hivi hivi, mtoto hivi. Sasa wajua pasta na umetoa tu hivi. Na zingine hata hazina shape. Umetoa hivi. Tafuta kabisa. Nyonyesha mtoto wako finika. Wewe wafikiri wakati unanyonyesha mtoto wako, mimi kina Jafea wako hapo wana Jafea anaangalia yeye na wewe. Wekelea kaleso. Finika. Huyu si mtoto, weka mtoto wako hapo ndani. Ficha hapo. Tuendelee kuongea kukomaa. Lakini sio kwamba kila wakati unakaa mchanga. Binti umeolewa jana, leo umepata mtoto, sasa umejiachilia. Hata sasa uvaa uvae vizuri, unavaa wakati mwingine unashindwa. Juu umefunga kitambaa cha redi, huku umevaa shati ya yellow, huku chini umevaa marabunya. Oh, unakutana na mtu unashindwa sasa na huyu. Na Ukishindwa kuvaa na mama Kenisa hapa ambaye amelea watoto wamekuwa wameenda kwa familia zao na bado anavaa smart. Hata wewe tunahitaji tukiwa kanisani tukomae. Mungu hataki tuendelee kubaki watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii komaa. Komaa kuwa. Amen.
Amen.
Inapendeza na mama waketi hapa mbele hata sitishiki. Kuna mtu anaketi mbele hata wakati mwingine unashindwa kuangalia hivi, inabidi tunashinda juu. Anaketi kama ndugu. Unajua sisi ndugu, saidie kiti hapo. Sisi wa ndugu peke yake ndio Mungu ametupatia neema. Tukiketi mbele za watu tunaweza kuketi hivi anyhow, anywhere. Sasa wewe umejua umevaa this is the time. Huu unaketi. Na wa hapa mbele. Ile jamaa wa hapa. Afadhali mimi naweza jitahidi. Yesu atusaidie niendelee kuangalia barabarani. Jamaa hapa haangalii kando. Anaangalia akimshukuru Bwana, Bwana asante Bwana. Umeleta neema. Akitoka hapa hajashika kitu. Shida ni kwa sababu hatukomai. Tukiingia nyumbani kwa Bwana, hatustahili kubaki vile vile. Tunastahili kwenda viwango vingi. Unajua kuvaa kimungu Mungu, unajua kuvaa kiyesu. Bwana Yesu asifiwe. Japo unajua kupiga kazi ya maana ya Yesu Yesu. Sio nasikia Dennis. Dennis tuko pamoja lakini napenda huyu kijana. Kuna yani simama kijana pale nyuma. Wangapi walimwona huyu kijana wakati ule alianza kuja kanisani? Alikuwa vipi? Rasta bana. Lakini sasa hiyo ndio kukomaa. Sasa rasta aliondoa. Sasa kijana kwa smart.
Sana.
Na ndugu, ilikuwa ni neema sana kupata huyu mrembo, dada mrembo hivi ukiwa marasta. Kweli alimaanisha huyu msichana anakupenda. Lakini hivi zaidi anafurahi zaidi, maana anaona unajua kuna mambo mengine hata unakaa mtoto, hata wakati mwingine mzee anataka hata ukijua unabembeleza mtoto wako nyumbani. Sio mtoto unambembeleza anashindwa, huyu ni mamia ni dadi, maana nywele zimeanguka na huku zingine anashindwa. Lakini ndugu alipoingia huyu Dalton alianza kukomaa, akaanza akaona hii ni ya kuacha, nishike njia hii. Hivyo ndio Mungu anataka. Kuna mambo unajichagulia, kuna mavazi unatupa. Huyu kijana tunayemuona katika Biblia aliamua kwamba sasa nitatupa hili vazi, maana si langu tena, halistahili. So tunapoingia kanisani tunakomaa, tunaendelea kukua, tunahitaji tuendelee kuanza sasa kujua kujiweka vizuri, kuanza kujua kuvaa, kujitengeneza. Si makosa wakati mwingine hata marashi ninayotumia kama inakunukia vizuri, nipate peke yangu. Jamii marashi unatumia inaitwaje? Huwa inanukia vizuri. Wewe ukanunue. Hivyo ndio tunafundishana ya kukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi lakini sio kila siku unanukia kama uko mbugani, mpaka kama uko marani huko unalisha ng'ombe. Wewe uliza wenzako. Kama ile dada kila wakati huo ukipaka nini hautokelezei vizuri mpaka unashinda. Uliza wenzako, lakini jamani dada, kwa hii kitu unapaka hii kwa unapakaje? Wewe kutoka wewe wakati tangu ulienda ukajua kwa rafiki yako alikata nini sponge ya watu ya godoro na anapaka nayo. Sasa mwenzako anakufundisha kwambia siku hizi vitu zimekuja vile brush. Lakini wewe kusumbuana unabeba unaenda kuiba nini paint, brush paint za watoto za shule na unaenda kujipaka nazo. Unaelezwa na mwenzako, enda duka fulani wanauza hizi. Unaanza na hii, unaanza na hii, unajipaka, unaenda unajaribu. Utabaki vile vile. Unaenda viwango vingine. Wapendwa, tulipookoka tukaingia kanisani, kuna watu tumebaki na mavazi yale yale. Yale yale. Kuna mavazi lazima tuache. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninafurahi leo hivi nikipata Kristo anaomba hapa. Hata nimekuja nikamwangalia nasema, ai jamani huyu binti anakuwa. Unaingia Ndio ambayo unaendelea kusoma, unaendelea kukomaa. Usikubali kubaki vile vile, usinyamazishwe. Christian keep it up, endelea mama. Yes. Hiyo inapendeza mbele za Mungu. Uliza mwenzako, na wewe je? Bado unabaki na vazi lile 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 tu, bado uko vile vile. Huyu jamaa ambaye tumemsoma hapa alitoa vazi lake akatupa, anajulikana kama muombaji, mwenye kuombaomba. Lakini tangu siku hiyo Yesu akamwambia, enda, imani yako imekuponya. Historia yake ikabadilika, si muombaji muombaji tena. Sasa yeye ndo atasaidia watu, maana ile hali imemwondokea, amekomaa, ameenda viwango vingine. Twahitaji kukomaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikomaa tukiwa kanisani, kuna vitu hata tunaacha. Huwezi kubali mtu akuhusishe masengenyo. Nakwambia dada, hiyo si yetu. Dada, acha masengenyo, acha. Lakini wewe dada, kuna kitu nataka nikwambie. Niambie, dada, niambie. Bibi, oh, unajua Martha, na mambo si yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu hata anakosa kumtolea Bwana tu kwa sababu kila wakati nikuuliza, lakini dada Grace, hii sadaka huwa dada Gladys anaifanyaga nini? Wajua mimi nimeamua sitoi mpaka siku tutaelezwa kabisa hii sadaka huwa inafanyiwa nini. Kaa usitoe. Kaa kabisa. Kaa. Bwana asifiwe. Tunaona dada Gladys siku hizi anakuja na nguo ni kubadilisha tu, anakuja mix and match ya green juu na chini na maua maua. Hiyo sadaka yenyewe ni ngapi ndio hata dada Gladys anunue nayo nguo? Ni ngapi? Sasa wachanga wa kiroho wakiwepo watatutatiza. Ila dada Gladys, kuna kitu Bwana alikuwa anazungumzia, kwa nataka nikueleze vile Bwana amenipatia ujumbe. Dada Gladys nafikiri ujumbe ambao kila Bwana alinipatia ujumbe umweke wazi, sadaka inatumikaga na nini? Dada Gladys anatoka hapo na stress mambo gani? Wakati mwingine hata usipate stress. Ukilinda mtu mchanga wa kiroho inakuwa namna hiyo. Unamsikiza, Bwana ndio amekwambia, hapa ni Bwana wako wa nyumbani. Ati tu vitu viko na havikosekana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tu mambo mambo tu. Watu wachanga wa kiroho. Sasa Mungu anataka tukue. Kuna mavazi ambayo lazima uache. Mimi ninafurahia hapa nikisikia kuna wapendwa wanatoa nyumba zao zifanyike home churches kuendelea na ushirika. Inapendeza. Hiyo ni kukua. Na watu waliokomaa wakienda pale hawaendi pale ile kuchunguza. Maana kuna watu nao wana tabia ya utoto. Wimbo ukiingiliwa hapo na dada Julita, nilitembea, wote ndio anaenda mpaka kwa vazi yangu kote kote, kazunguka, natafuta. Unaenda kutafuta nini kwa watu? Na unaona daima ni kadogo, tukiimbishwa nilitembea kote kote, wewe tembea kote kote ukiwa umesimama hapo. Nikazunguka kote kote nikatafuta, hakuna kufanana na Yesu, malizia hapo. Tena sio kutoka hapo. Hai. Kumbe dada Eliza analala chini. Kikutana naye njiani vile ameng'ara, hata huwezi jua ndani. Ah, wewe ni hata mzuri. Bwana asifiwe. Watu waliokomaa wamepelekwa pale na neno. Mambo ya watu mavazi, wewe ukifika pale hiyo vazi lako la nini na nini na kubeba watu weka kando. Mnakula neno, mnamaliza pale, mnaenda zenu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lazima tukomae. Maturity in Christianity. Sasa wakati mwingine Wakristo tumefika mahali kwamba kukomaa hakuko. Tunapata watu analala kwa shida. Siku hizo watu wanakunywa mpaka olive oil. Nani kwambia olive oil unakunywa? Uchanga wa kiroho.
Unakutana na mchungaji anakuambia kunywa mafuta, kunywa, kunywa, baya, kunywa, wewe unafungua mdomo, unakunywa mafuta, kisha nakufanya unapata ugonjwa mwingine ambao hustahili. Uchanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili kukomaa. Olive oil unaweza kutumia, lakini sio ya kukunywa, ni matumizi ya, lakini unapata mtu anakunywa, uchanga wa kiroho unamsukuma, haelewi vitu. Uchanga wa kiroho unaweza kukusukuma wakati mwingine ukaanza unakiri maandiko ambayo hata wakati mwingine hayako, na kuomba maombi ambayo hayako. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa, unakuta mpendwa amezama ndani kabisa, anaombea mgonjwa wake. Baba, katika jina la Yesu, naomba Mungu ushuke mwenyewe Bwana, ukaachilie sindano za mbinguni, chukua na syringe zako Bwana, ukaongeze dawa Bwana, kipimo kama kilikuwa mara moja Bwana, kiwe 2 times 3, nina mdunga. Sasa maombi ya uchanga wa kiroho. Mbinguni hakuna sindano, hakuna syringe mbinguni. Lakini Bwana, chukua sindano zako na dawa zako zote Bwana za mbinguni, mdunge sindano. Sindano na kudunga, dunga sindano ya kwanza, na kudunga na ya pili, na kudunga sindano ya tatu, na kudunga na ya nne. Hiyo ugonjwa tu. Na watu wanaona ai, dada Maria anaombaga. Hayo maombi hakuna mahali yanaenda. Yote ni ya utoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunastahili kukomaa. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine tuna apply ambavyo hata mbinguni haviko. Mchanga wa kiroho. Mtu analala kitandani mwake alafu anaomba, anatuma Mungu. Bwana wa mbinguni, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye majeshi tele, toka mbinguni Bwana, tembelea huyu mgonjwa akiwa Moi, Bwana ukamhudumie. Wewe ni daktari wa madaktari, tembelea hapo kitandani Bwana, mhudumie hapo kitandani Bwana. Bwana ninakutuma na malaika zako. Na Mungu anatuambia kwa neno lake, go ahead, enendeni nyinyi. Sasa kama Mungu ametutuma sisi twende, wewe nani unatuma Mungu? Enda tembelea yule mgonjwa pale hospitalini, mkute pale, mwambie nimekuletea neno la Mungu. Anahitaji wewe ni chombo, mueleze neno la Mungu, mzungumzie. Na huyu mgonjwa aliye hapa, wakati mwingine atakwambia naomba unisaidie niende chooni. Na wewe ukiwa nyumbani wakati unatuma Mungu, Mata, Mungu atakuchukua mkono apeleke chooni. Sasa kuna umuhimu wa mimi kwenda. Amen.
Amen.
Enda saidia huyu mgonjwa. Umemwombea hapo, anakuambia nahitaji kwenda chooni. Mpeleke polepole. Maana Mungu hawezi muuguza. Ndio maana Mungu anatutuma enda. Lakini Wakristo leo uchanga wa kiroho umetufanya wavivu. Bwana nimekutuma mtembelee. Bwana asifiwe. Kitu cha pili ukiitwa na mama kuja Malindi, toka enda. Lakini sio mwambie mama, nitatumana jeshi la mbinguni, nitakutana na wewe hapa. Haifanyi hiyo. Bwana asifiwe. Hata mimi leo nikiitwa na mama, juzi nimeitwa na mama akaniambia ile shamba nilishika huko. Hivi sasa mashamba zinaandikishwa na tayari hivi, lakini nimesahau namba yako ya kitambulisho. Hata nikamjiuliza, mama, namba ya kitambulisho tu ndio ulikuwa unaniitia, so mimi niambia nikakutumania. Nene muda kuche kuona. Uje mwenyewe, uje uandikishe mwenyewe, uhakikishe nimeingia na ulipe na shilingi 1,500 ya wazee hapo. Maana mwezi ujao sababu nikamwambia sawa. Asante. Bwana asifiwe. Lakini ningekutumania na sikumwambia, na pia ninatuma uwepo wa Mungu huko. Wakikuona wewe watakuwa wao wazee watakuwa wameniona mimi. Hapana. Kuna mamlaka wakati mwingine hayatumiki hivyo. Mungu amekuweka wewe, anataka uendelee kukomaa. Get matured. Bwana asifiwe. Endelea kukua. Wako wapi waombezi hapa? Tunahitaji watu ambao watakuwa wanatandika lunch hour hapa. Bwana asifiwe. Kesho ina maana tunahitaji hapa ikifika saa 6:30 mmefunga vyombo. Hivyo hivyo unajaribu hivyo hivyo, kesho unaketi unaenda unaangalia, unapitia YouTube. Eric anakushikia, unaangalia, oh, mtu anahitaji kutengeneza ujumbe hivi na hivi moja kesho. Nitatandika ujumbe kanisani lunch hour. Piga piga kelele hapo watu wajue kuna yuko mtu hapa.
Kesho utaanza kuona Martha anaanza kukua, lakini usibaki vile vile, miaka nenda miaka rudi. Bwana asifiwe. Mimi kuanzia mwezi ujao kila mtu hapa mpaka aanze kuhubiri, nimsikia anahubiri vipi. Dada Grace tutakusikia hapa na dada hapa, ndio tujue ni nani hapa ni mhubiri, nani ni mwalimu, nani ni nini. Hivyo ndugu Dafron. Siku nyingine umwambie Jafe ondoka kwa keyboard nishike hubiri. Ndio tujue, oh, Jafe kumbe anaweza akawa mhubiri. Maana hii ulimwenguni mote kuna watu wamepatiwa neema tofauti tofauti. Tuko hapa Philip amepatiwa neema ya kwenda Uganda. Na mimi kumbe hiyo neema sina. Mimi Mungu alinipatia neema niingie Tanzania, nipite hapo niende Zanzibar, nirudi, nikanyage China. Sasa kuna mtu hapa amepatiwa neema ya kwenda Ulaya. Utoke hapo uende United Kingdom. Kuna watu hapa wamepatiwa neema ya waende hata huko kwenye vita huko Iran. Mtu kama Dennis ukimwangalia kubwa Iran yeye anaweza enda. Bwana asifiwe. Kuna watu wamepatiwa neema hizo. Lakini hizo neema zinataka anointing ya madhabahu. Na ili hii anointing uipokee mpaka uchukue hatua ya kufanya ya kuanza kukua kiroho, kuanza kukomaa. Lakini tangu ulipoingia kanisani haujuagi kuomba mpaka leo. Tangu ulipoingia kanisani, hata juzi kuna kanisa nimeenda ilibidi nianze kucheka wapendwa. Unasema tufungue Biblia, Biblia imeshikiliwa hivi. Opposite. Na mtu ako busy kabisa anatafuta. Anatafuta. Maana nikasema jamani, ushers mwe mnazunguka kusaidia wapendwa kufunguaga Biblia. Maana imeshikiliwa opposite. Hapa hivi ndio unafaa kuangalia, mimi naangalia hapa juu. Ataiona kweli? Huwezi ona. Yote hiyo inasababishwa na mchanga wa kiroho. Tumalize neno la mwisho katika Ibrania. Kama mtu amefungua hapa nisome.
Waebrania 11, 11, 23.
Yeah, 23 to 25.
Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuingojea amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Hebu simama ujinyoshe kidogo. Simama tu ujinyoshe kidogo maana tumeyaona. Hata neno limesema na Musa alilelekea katika nyumba ya Farao, lakini alipokuwa mzima akasemaje? Yeah? Very good. Alikataa. Oh, napendezwa sana na maneno haya. Musa alikataa. Alikataa nini? Nimekataa kuitwa bwana, nimekataa kuitwa mtoto. Sasa ili ukaweze kufaulu katika kukua na kukomaa kiroho, mpaka ufike mahali uchague mwenye kukataa, useme sasa nakataa kuitwa mtoto, nataka niwe mtu mzima. Nakataa kuitwa mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja nimechekeshwa na kijana wangu Tony. Amenifuata akaja akaniuliza, lakini daddy, najua basi bwana, mimi napenda nikae na Madevu hapa. Kabisa kwa nini? Kaambia kuna mtoto mwingine shuleni kwetu. Basi hakuna ndevu chake hapa, amemea ndevu hapa. Kamuuliza sasa, sema hapana, mimi nataka. Nikaona mtu anatamani kuwa mtu mzima. Sasa nimeanza kumtrain mambo ya mtu mzima, mtu mzima. Sasa wakati tumeenda kwa mama hiyo shamba, mamangu aliniita, nilibeba kijana wangu, mwanaume huyu nilimbebe aanze kuona mashamba ya kwao. Kwa sio kama unatamani madevu tu, unataka ndevu. Sasa hujui kuna vitu vinaandamana na ndevu. Sasa nimempeleka aende tena, tukaenda naye bomani huko, aende aone mbuzi. Nikamuuliza hapa pale, tumeshikana watu watatu hapa, mbuzi zetu ni hizi zenye hii alama, kondoo zetu ni hizi zenye hii alama. Nikamuuliza, hii alama unaijua vizuri hii? Hebu iangalie vizuri. Akaniambia hii ni A na hii ni Mu. Unajua siku hizi wao katika hii nini yao wanafundishwa A Mu. Akaniuliza sasa hii A Mu ni nini? Nikamwambia fikiria. Nafikiria, akaniambia nimefikiria lakini sifikirii. Ndio umefikiria lakini ufikirie. Kamwambia hii A ni Austin. Kamuuliza na Mu. Akaniambia lakini Mu ni watamu. Hii sasa nimejua. Nikamwambia lete high five. Sasa nikakaa kando tu tukiongea ongea na yule mchungaji pale. Nikaona jamaa ana exercise mamlaka ya ishara zake ya kuwa, yani tunamuitaje kwa Kiingereza? Mtoto wa mfalme, prince, ndio eh? Unamwona ana exercise kuwa prince. Bwana asifiwe. Anatembea tembea hata unamuona, yani kama mtu ni kafupi lakini akaona vile anashika ila kushika kiuno. Atembea hadi akae hapo kule kwa hilo boma kuna tumiti miti zingine ni vigogo vikubwa vikubwa vya miti inaitwa miangare hiyo ya zamani ya kufa. Ameenda akapanda juu, alafu anajifanya tena hesabu. Katulia tu, alafu nikamwambia ona jamaa pale. Jamaa akili ya kiutu uzima. Bwana asifiwe. Na ile kitu anafanya pale juu, najaribu kumwangalia, naona anaendelea kuondokea utoto. Akahesabu hesabu, nikaona ameshuka. Naona zile vitu anafanya. Akaangalia angalia chini, lakini jamaa anafanyaje? Nikaona amechukua kijiti. Akaenda akafutafuta mabaki ya hiyo mbolea pale, akaandika chini. Baadaye tulipomalizana, bwana alikuja akanifuata, akaniuliza, "Daddy, mimi naona kama mbuzi zetu ziko 37." Kamuuliza ati naona mbuzi zetu ziko 37. Umejua? Sema sasa ile mko mnaongea pale, nilienda pale nikawa na hesabu. Sasa akili imeanza kumwingia huyu mtu. Kesho na kesho kutwa akisikia naenda kwa maana atakubali nimwache. Na unamwona vile anapenda hiyo fahari, anachanganyika ndani ya mbuzi hapo ndani, anatembea tembea nazo hapo ndani, anataka azunguke zunguke hapo ndani. Wakati nilimwambia tu arudi nyumbani, aliniambia mimi sitaki kwenda, situlale, tukupigie mami simu mwambie tunalala huku. Kamuuliza hapa ndani unaona kuna godoro ya kulala hapa? Kwani huyu mtu wewe analala wapi? Kaona hili nalo ni swali la kiutu uzima. Huyu mtu akuchunga mbuzi analala wapi? Mwambie mimi sijui. Wakati tumekaa kaa kidogo, nimekaa kidogo, daddy, nataka kwenda chooni. Za haja kubwa haja ndogo. Akaniambia, wazee, naogopa kukwambia lakini ni haja kubwa. Kamwambia ile upande pale uko pale ukihesabu mbuzi ujaribu kuangalia kama utaona choo iko upande gani. Kaenda akaenda akapanda. Angalia. Akachambia kwa jana akaniambia, na vile sijaona choo. Mwambia choo hapa ni msitu. Unatoka unaenda msituni. Kama nivyo basi tuende nyumbani. Tukaimaliza namna hiyo. Kaenda na akaishikilia na haja yake kwa tukifika nyumbani tu mishi simama hapo nje anaangalia kwa sasa. Chukia na tishu hapo. Kaenda ndo baadaye kutoka pale umeenda ukalishwa nini huko, anauliza na babake, ulishwa nini huko? Sema, ai mazee, Maziwa huko, maziwa ni matamu, lakini tumbo ikaanza kumtatiza. Lakini huko wazee huko poleni, we hakunaga show. Lakini kuna kitu cha kitu uzima kinakuingia ndani mwake. Bwana asifiwe. Sasa Musa amefika mahali akasema, ninakataa kuitwa mtoto wa binti Farao tena, wacha niende kwa watu wa kwetu, hata kama kutakuwa na mateso huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka ukatae mtoto ukiwa umeokoka, ukiwa uko kanisani, kataa mtoto, kataa utoto, ashakuwa fala wa kiroho. Musa alikataa. Hicho ni kitendo ambacho kinafaa kitoke ndani mwako. Ukatae na useme, nimekataa kuwa mtoto, nimekataa kukaa mtu wa hivi hivi, nimekataa kila wakati. Tunataka watu hapa wakue. Kesho tunataka Dorcas. Hiyo wakati mwingine simama hapa, ita Prudence, dada Prudence ndio tufungulie ibada. Tusikie kama ataanza kuombea sima, ndio tuone, oh, dada anahitaji kufukuzwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata ukiwaambia aombe maombi tu, aombe chakula watu wale, ataomba mpaka watoto waanze kulenga na mawe madogo madogo. Maana maombi yanafanywa, Baba tunaombea hata wale hawakupata, Bwana uwaguse. Si kazi yako kuwaombea wale hawakupata. Mungu anajua hawakupata, atawafungulia njia. Wewe unaomba mpaka chakula inapoa. Baba tuacha mbele zako. Hata hii chakula Bwana tunaivunja vunja kwa damu ya Yesu, tunaitakasa Bwana, ikamilike iwe ne sima ikamilike ikuwe neno. Neno. Haiwezi. Sasa mpaka tukomae. Inatosha hata hivi kuomba, unaombea chakula ukiwa macho hivi unaangalia, lakini hivi hivi umeambiwa ombea chakula, sema amen. Mungu hiki umetupatia kitakase na kisio kibariki. Baraka ni ile kwamba umemea. Mungu kitakase hiki ulichotupa. Kwa jina la Yesu, wapendwa, karibuni chakula. Watu wanaendelea kukula. Ukipata chakula, vile ombea chakula. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa chakula. Wapendwa, karibuni tule. Lakini Baba, naja mbele zako, wewe ni Mungu mfalme wa falme, Bwana mwenye neema kubwa na ndogo, Bwana umetawala mbinguni hata duniani. Bwana, hakuna aliye kama wewe. Mungu wetu unastahili, uliyeziumba mbingu na nchi, Bwana uliyeumba wanadamu ukampea chakula sima, hatutaishi tena Bwana, tunakataa kwamba hatutaishi kwa chakula ila kwa neno litokalo kwa mchanga wa kiroho ni wewe utaukataa, na utaukataa kuanzia leo hii. Komaa. Bwana asifiwe. Vile Musa alikataa kwamba kuitwa binti Farao, ni wewe sasa utakataa kuwa mtoto. Ukiingia kanisani, komaa. Hata ukipata kitu kidogo kimekukwaza, komaa. Kesho usikosekane kanisani, sijui nimekwaza sijui na nini, dada fulani amenikwaza. Wapendwa, msifikirie hata sisi wachungaji hatukwazikaki. Tunakwazwa kwa Mtoto, tunakwazwa bwana. Unakwazwa, unakwazwa mpaka unakwazwa. Lakini ukija hapa mbele za Bwana unasimama katika nafasi. Haleluya. Makwazo unaweka kando. Siku moja nimeingia hapa kanisani, nimebeba vijana wanne kutoka Matata, kawashukishia Caltex. Kijana mmoja akalipia wenzake. Wakati huo kulikuwa na rush, watoto wa Kenyatta wameachiliwa, baba wameachiliwa, watoto wa nimekuja niliona maajabu. Jamaa waliweka pesa, nikifika hapa simu zinaitana zinaitana, kumbe ni Safaricom wanapiga, kumbe vijana jamaa wameadvance. Sasa nilikuwa nimekuja kupata pesa ilikuwa advanced. Safaricom wamepiga. Jamani, hiyo si kikwazo ama ni kikwazo? Hata dhulumu mtumishi wa Bwana hivi hivi. Lakini nakaa na raha zangu hapa. Sasa hivi nimerudi kwenda kuangalia na tunangojea nitandike leo. Na nikahubiri. Sasa kuna vikwazo vidogo vidogo vingine visikufanye ukose kuona. Wapendwa, kama kuna watu watakosa mbingu, ni hawa watu ambao ni wachanga wa kiroho. Tangu umeishi kanisani hujawahi kukomaa. Unakwazwa na kitu kidogo basi. Hakuna siku hata unawekeza ndani ya Mungu. Ukikaa kanisani hivi wakati mwingine ni vizuri kujiuliza, haya mabati yangu ni mangapi? Ukiwekwa tiles, na mimi nina box ngapi za tiles? Yaani fanya fanya vitu. Wekeza ndani ya Mungu ni kukomaa. Angalia nini cha kufanya kanisani. Fanya.
Komaa. Sikuja kuangalia gasi ile inapikia watoto, jaza kwa raha zako. Hiyo ni kukomaa. Kesho unamkumbusha Mungu hilo na Mungu anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa mimi nilienda nikadonate generator. Hiyo generator ilikuja nitetea siku moja katikati ya mapito magumu, na hiyo ndio ilikuja tu kwa picha kule, nikaiona hiyo generator, nikamwambia Mungu, kumbuka hiyo generator na unaonekana. Lakini yote hayo yanatendeka wakati unakomaa. Bwana asifiwe. Mimi nakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa wale ambao tushai kukutana town, hakuna mtu naweza kukutana naye town nikakuwa chini hivi. Nitahakikisha dada Grace kukutana mpaka tuende tuketi tukunywe soda na nilipe. Eti ukisha useme kusema tuna mchungaji jaja, ati nikutane na wewe dada Elisa nikuangalie na macho ya huruma utoe kitu. No. Na ukitoa nitakikisha nimerudisha zaidi kwako. Nilipokea baraka zangu. Tumekutanishwa na Bwana akisema unachaje mchungaji mkono mtupu? Baba. Tukutana kama nikikusoma hivi dada, nikiona mdomo umekauka unajaa na kupeleka hoteli tule. Kukomaa ile Mungu ameweka ndani mwako. Hata wakati mwingine siku moja mke wangu aliniambia, wewe hata sio kutembea na pesa ukaiweka hapa kwa gari. Watu tumeshuka na kukutana na watu wa familia. Mwana wewe ndio umekuja. Naingia kwa gari nashukuru, ai kinaangusha. Shika 200 na wewe. Kumbe mke wangu anaenda kihesabu. Baadaye ameniambia kuna 1,300. Ukajipatia. Wewe ufai kutembea na afadhali ikikaa kwa simu hizi. Nikamwambia na hivyo ndivyo tunabarikiwa. Maana wamama wetu wa zamani walizoea kutoa. Ungetembelea wamama wa zamani utoke mkono mtupu. Ukienda huko utachomewa muhogo, utachomewa ndizi, utafanya sijui nini, matunda yalikuwa, lakini kile kizazi kiko sasa cha choyo, choyo tu. Sasa tunahitaji kukomaa, na tumesema kwamba kukomaa ni kufanya kama Musa, kukataa nini? Utoto. Ni kufanya kama huyu Bartimayo, mwana wa Timayo, kutupa lile vazi mbali. Ni kufanya kama vile neno limetufundisha katika Isaya 28 ya kwamba watakaopata maarifa ni wale wamekubali kukataa nini? Maziwa na kunogea matiti. Komaa. Yaani wakati mwingine hata ukiwa kanisani umeingia, sio, enda hata magotini, tuone kwamba ai, fulani ameogopa. Visababu vidogo vidogo vinafanya unashinda kanisani, unashinda nyumbani, kwa sababu kadogo tu. Kwa nini umeshinda nyumbani? Wajua juzi nilipigia mchungaji simu yangu hakushika. Tena najua naona message call yako ndio kunipigia. Tuma credit. Ukipiga kama sijachukua, tumana airtime. Alafu ndio baadaye nikiona watu nafanya nini? Sinapiga, maana airtime umetuma. Bwana asifiwe. Ndio at least unaweza laumu. Lakini visababu vidogo vidogo visikufanye ukose mbingu. Kuna wale watakosa mbingu kwa sababu ndogo ndogo tu. Hiyo siku ambapo unakosekana kanisani, hiyo siku unakosa furaha kwa sababu ya dada fulani, kwa sababu ya ndugu fulani, hiyo siku ndio tunanyakuliwa, unakosa mbingu. Tunahitaji tukomae. Kwa hivyo kila mtu komaa na utampendeza Mungu. Tuache nini? Utoto, na tuwe watu wazima. Ukiwa mtu mzima, tunaingia kwa ibada mapema. Ukiwa mtu mzima unakuja na sadaka yako umejitayarisha. Ukiwa mtu mzima unajua kumtolea Bwana zaka. Ukiwa mtu mzima unajua kuvaa. Ukiwa mtu mzima unajua unapiga shevu ya maana. Ukiwa mtu mzima unajua kupiga mswaki. Ukiwa mtu mzima unajua kutengeneza makwapa yako vizuri. Siliwaambia kuna watu wakikuhagi utashikwa na mafua ya wiki mbili tatu maana. Sasa ukiwa mtu mzima unajitengeneza, unakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilikuwa nafundisha watu Berua, nikawaambia kuna mahali unaweza kupita ukakosa hata ukakutana na mheshimiwa ukakosa hata 100 hata 50 ikakata kutoka kwa mfuko wake. Na unaweza kukutana na mheshimiwa leo 10,000 zikatamani kutoka kwa mfuko wake akupe tu.
Jinsi ulivyojiweka. Sasa wewe sasa mpaka unatembea umevaa dera, umevaa na sandals unatembea, hujavaa hata sidiria, huku apiga mswaki wa mti, miti zimelalalala huku, alafu ndio umeshaona huyu ni Martha anasimamisha, lakini akiangalia vile ulivyovaa dera pat pat, mswaki ni wa mti, miti zime. Sasa hivi unaongea na mheshimiwa ndio vipi mheshimiwa? Mheshimiwa, hata 50 haitoki. Lakini mimi nikiwa natoka nyumbani kwangu, hata kama naenda hapo kwa madukani karibu, ambapo huwa ni kama 800 meters, mpaka nivae smart, maanake najua naweza kutana na watu, naweza kutana na watu mpaka nivae. Huwezi nikuta nimevaa hivyo hivyo. Ziko za kushinda shida hapo nyumbani, kukula miwa nje na kupasua makadamia, lakini sasa nikitoka nje tunafika mahali mpaka nivae smart, ni kukomaa. Kwa hivyo mahali popote umekaa, jiweke vizuri. Bwana asifiwe. Siku moja niliwaambia nilipanda ndege, tumetoka Diani, tumetoka Diani tunaenda Ukunda. Kina Joe nikabeba kwa ndege yao, wanaenda kugundua baadaye wamebeba mtu ambaye, kwa sababu nimetandika suti yangu na tai na nina behave kama wao, haikuwa ni mambo ya kisiasa. Sasa ukijiweka smart, yote pia inatokana na kukomaa. Lazima ukomae, na haya ni maisha yetu ya mwilini hapo. Kwa hivyo wamama, jueni kujiweka vizuri, vijana tujue kujiweka vizuri, hata wazee wajue kujiweka vizuri, hata watoto wetu tuwaweke vizuri, hata nyinyi wasichana mjue kujiweka vizuri. Huwezi kutarajia kupata ndugu anavaa smart na wewe ni wa kujiachia achia hivi hivi huko tu. Jiweke smart. Bwana Yesu asifiwe. Jishike shike. Sasa umepata mchumba, sasa umejiachilia, kucha ndefu na ndizo umebakua nazo matoke, zimekaa vile zimekaa, hujui kuziosha. Tukomae, tukae vizuri. Bwana asifiwe. Basi naomba tu umwambie Mungu, naomba unisaidie kukomaa, kuwa mtu mzima katika maisha ya kiroho. Ukiwa umeketi tu hivyo tu, unaweza kuinamisha kichwa chako, mwambie tu Mungu kwamba naomba Mungu unisaidie kukomaa, nisaidie kukua, nisaidie kuwa mtu mzima, nisiwe mtu wa kutangaza tangaza mambo yangu.